Njia ya kufunga. Nimesema napitia hizo njia tatu haraka haraka tuje kumalizia ile njia ya kuomba katika roho kama tulivyoachia asubuhi. Njia ya kufunga, labda nizungumzie kidogo kwamba kwa nini huwa tunafunga. Huwa tunafunga kwa sababu kwanza mwili una tabia ya kutengeneza mazingira ya kukosa, niseme, heshima. Wakati mtu anapopenda kuwa anakula mara kwa mara, mwili huwa ina tabia, inafikia mahali inakosa heshima. Haleluya.
Amen.
Kukosa heshima ni kwamba inakosa kunyenyekea. Kwa hiyo kwa mtu akienda kufunga anaua ule ubinadamu, tabia za mwili. Kwa hiyo tunapofunga mara kadhaa ni kwamba tunafunga ili kusudi tunyenyekeze mbele za Mungu tuweze kupokea kile Mungu anachokusudia.
Amina.
Kwa maana hiyo basi unaweza ukaona kwamba kuna watu huwa wanashinda njaa hawajala, lakini wasipate kitu. Kikubwa sio kufunga, kikubwa ni kwamba umefunga, umeacha kula kwa sababu gani? Umeacha kula kusudi uweze kunyenyekeza mbele za Mungu, kupokea kitu fulani ambacho ulikuwa una haja nayo mbele za Mungu.
Amina.
Sasa sitasema sana, kuna aina za kufunga. Kuna aina nne. Aina nne za mfungo. Nipitie haraka haraka, nikutajie tu kama ambavyo asubuhi nilikutajia vipengele hatukujifunza. Kufunga kwa mara cha kwanza kinaitwa ni mfungo mkavu kamili. Mfungo mkavu kamili inamaanisha kwamba unafunga, hutakula wala hutakunywa mpaka siku ulizokusudia kwamba mimi aidha sitakula wala sitakunywa ndani ya siku mbili ama ndani ya masaa 24 ama ndani ya siku kadhaa. Sasa kabla sijahama hapa, inashauriwa kwamba siku ambazo zinashauriwa kwa sana ni siku tatu. Lakini sio kwamba hakuna mtu anayeweza kufunga zaidi ya siku tatu. Zaidi ya siku tatu huwa tunakuja kusema ile ni neema unaisikia ndani kwamba uendelee zaidi. Ndio maana Yesu akasema, na nikajua kwamba hata wataalamu wamechukulia pale kwa Yesu. Yesu akasema kwamba yapata siku tatu hao watu hawajala kitu. Akawauliza, mna kitu gani? Ndipo akasema wana mikate 7, walipolisha watu 4,000 tofauti na walipolisha watu 5,000. Wakaanza kulisha wale watu, akasema sitawaacha waondoke wakiwa wamefunga tangu leo ni siku ya tatu hawajala kitu. Kwa hiyo inashauriwa kwamba siku tatu inaweza ikawa ni kikomo cha juu kama ukiamua mwenyewe kwamba ninaenda kufunga siku kadhaa bila kula wala kunywa. Lakini pale unaposikia neema ya kuendelea, unaweza kwenda hata siku nyingi zaidi. Ndio maana Musa alienda siku 40 hajala wala hajanywa, na alitoka kule bado ana nguvu. Wala sio kwamba siku moja tunaiweza kwa akili zetu. Yesu apewe sifa. Haleluya. Ili kwamba usije ukanielewa vibaya. Hapana. Inashauriwa tu kwamba siku ambazo unaweza hata ukamfundisha mtu azoelee ni tatu. Yesu apewe sifa. Lakini pia huo nilikuwa najaribu kuzungumzia mfungo mkavu kamili. Mfungo mkavu nusu. Kiswahili kina mambo yake, lakini Kiingereza inaweka vizuri. Mfungo mkavu nusu ni pale unapofunga lakini unakunywa na maji au kimiminika chochote kisichokuwa na asilimia ya chakula ndani mwake. Wale wanaosoma masuala ya chakula, nutrition, ndio wanaoelewa kwamba kuna vinywaji vingine havina content ya chakula ndani mwake. Kwa hiyo mfungo mkavu nusu ni pale unapofunga na unatumia maji au kimiminika chochote ambacho hakina asilimia ya chakula ndani mwake. Yesu apewe sifa. Wengi tunafahamu maji.
Kwamba umefunga aidha siku tatu, lakini mmekubaliana kwamba tunakuwa tunatumia nini? Maji. Haleluya. Sasa nimesema najaribu tu kukutajia, sitafafanua, najaribu tu kujizuia nisifafanue kwa ajili ya muda. Lakini kuna mfungo wa kawaida, yaani hivyo hivyo Kiingereza wanaita normal fasting. Ile ya kwanza inaitwa absolute, partial pamoja na normal. Mfungo wa kawaida ni mfungo ambao mtu anafunga, aidha anafunga asubuhi, jioni anakula, au anafunga, wengine wanafunga usiku, asubuhi anakula. Haleluya. Huo ndio mfungo wa kawaida. Lakini kuna mfungo unaitwa mfungo wa maisha. Yesu apewe sifa. Kiingereza inasema fasted life, maisha ya mfungo. Nadhani Kiswahili kizuri ndio hiyo, maisha ya mfungo. Maisha ya mfungo tunaona vizuri pale kwa Elia, anaambiwa kula kwa sababu bado safari yako ni ndefu. Yesu apewe sifa. Maana ya mfungo wa maisha ya mfungo ni hii kwamba kama tulivyojifunza maombi ya dua, una kitu fulani unakiombea, umeamua kuingia kwenye maombi ya kufunga kwamba jambo fulani litokee. Unaamua kwamba mimi ninafunga mpaka nione kitu fulani kinafanyika. Unakuwa unakula pale tu unapoona sasa unapaswa kushughulika na mambo mengine na umeishiwa nguvu. Yesu apewe sifa. Yaani wewe hauli kwa sababu ni ratiba za kula. Unaelewa? Hauendi kula kwa sababu sasa hivi ni jioni au ni mchana. Hapana. Unakula kwa sababu unahitaji upate nguvu uweze kuendelea na safari. Yesu apewe sifa. Ndiyo inaitwa maisha ya mfungo. Yesu apewe sifa. Sasa basi wapendwa, najaribu ngoja nitoe nijibu swali fulani linaloletaga shida. Wapendwa, huwa tunapofunga ni kwamba umeamua kabisa kwamba wakati huu ninapita bila kula kwa lengo fulani. Sasa wakati mwingi unakuta mwingine inafika jioni hakuna kitu cha kufungulia. Yesu apewe sifa. Haleluya. Ni muhimu sana wakati mwingine usikwazike. Yesu apewe sifa. Sisi tulipokuwa sekondari unafunga, lakini ikifika jioni unafungulia ugali wa maharage. Yesu apewe sifa. Hatufungi kwa sababu aidha tuna ndizi fulani tunafungulia. Ni muhimu sana kuwa na kitu kizuri cha kufungulia, lakini usipokuwa nayo isikuzuilie wewe kufunga. Huna sukari ya kunywa chai. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ni muhimu kufahamu hilo kwa sababu wengine huwa wanaharibu kufunga kwa sababu tu wamekosa sukari. Sasa tunaenda kuona, nilikuwa najaribu kufundisha kwa habari ya kufunga, lakini pia kuna njia nyingine ya kuambatanisha na sadaka. Maombi, njia ya kuambatanisha na sadaka. Hapa tunaona kwa Hana vile ameomba akamwambia Mungu, utakaponipa nitakurudishia wewe. Lakini kuna njia nyingine. Ndio maana maandiko anasema ilipo sadaka yako ndipo moyo wako ulipo. Sadaka huwa inazungumza. Kwa hiyo unatoa, unazungumza, una haja kabla hujapeleka. Ndiyo maana unashauriwa kabla hujaja kanisani tayari umekwisha kuandaa sadaka na umekwisha zungumza na Mungu kwamba wewe unahitaji Mungu akufanyie nini. Kwa sababu sadaka ina tabia ya kuongea. Yesu apewe sifa. Ndio maana hata ufalme wa giza wanafahamu, na ndio maana huwa wanatoa sadaka. Ukienda kwa mganga wa kienyeji anakuambia fungua kwanza, fungua kwanza ile wanaita nini, mkoba ule, kwa kutoa kitu ili akuone vizuri unatoa kitu fulani, kwa sababu kile kitu kina tabia huwa ya kubeba moyo wa mtu. Kwa hiyo unapotoa kitu ukizungumza unahitaji mambo fulani, sadaka ile inakuwa ni ukumbusho Inakuwa inazungumza mbele za Mungu. Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo huko ndiko kuomba kwa kuambatanisha na sadaka. Sasa naja kwenye point nyingine, njia nyingine ya mwisho, alafu nirudi kwa njia tuliyokuwa nayo asubuhi. Njia nyingine ya mwisho ni njia ya mapatano. Biblia inasema wawili wenu wajapopatana wakiomba jambo lolote, Baba atawasaidia. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ninamaanisha nini? Pale kanisa mnapokubaliana au mko kundi la watu mmekubaliana kuomba, mnakwenda kuomba kwa uaminifu wote kwa pamoja. Makubaliano ni pale mmeridhia kama kundi kwamba tunakwenda, au jamii au familia, sisi kama familia tunakwenda mbele za Mungu kuomba kwa ajili ya kitu fulani. Hayo ni mapatano. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mnaenda kwa uaminifu kuomba. Tatizo linakuja pale mmekubaliana kama ni familia au ni kundi la watu, mnaenda mnasema tunafunga na kuomba, mwingine anakula, anakuja kwenye maombi ameshiba. Inakuwa si kitu, na anaweza akawa anakwamisha kujibiwa. Sasa tuende moja kwa moja kwa haraka zaidi, njia kuomba katika roho. Nimejaribu tu kuelezea hapo kwa namna fulani ili kwamba Yesu apewe sifa.
Amina.
Tunajaribu kuangalia mada maalum katika kuomba katika roho. Mada maalum. Nimeandikia tu pale mada maalum. Chini yake nikaandika maisha yote ya wokovu ni ya rohoni. Mada maalum inayozungumzia hapa ni kwamba maisha yote ya wokovu huwa ni ya rohoni. Yesu apewe sifa. Na tutazungumza tu kiurahisi kabisa, alafu inaweza ikawa ndo tunahitimisha kwa design hiyo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Sasa nataka kidogo nijaribu kuzungumzia udanganyifu fulani ambao unaleta shida katika kanisa la leo, kwamba kuna maisha fulani ni ya rohoni na kuna maisha fulani sio ya rohoni. Hapa ndipo kuna matatizo makubwa katikati ya watu wameokoka, wametenga maisha kwamba kuna maisha fulani ambayo yanaitwa ni ya rohoni na kuna maisha fulani yanaitwa sio ya rohoni. Lakini mimi nataka niwaambie kitu kimoja kwamba kwa mujibu wa neno la Mungu, maisha yote ya mtu aliyeokoka huwa ni ya rohoni. Na kwa mfano, asubuhi tumemwomba Mungu hapa tukabubujika, ukatoka ukaashumu kwamba kuna maisha fulani sio ya rohoni, unajikuta basi hata neema uliyopata asubuhi au wakati wote ule umeanza kupoteza kwa sababu umeashumu maisha fulani huwa sio ya rohoni. Na ninakuwa kama narudia sehemu fulani kukumbushia ili kwamba tuone kwamba kuna muhimu sana wa kuongozwa na Roho wa Mungu, kwa sababu tulikuwa tumejaribu kujifunza hapo nyuma, tukasema Biblia inasema mlapo au mnywapo fanyeni yote kwa utukufu wa Bwana Yesu Kristo. Lakini akasema mfanyalo lolote au kwa tendo ama kwa neno, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba hakuna maisha fulani unaweza ukasema haya ni ya rohoni, haya sio ya rohoni, ikiwa tu wakati wa kula ndio maana huwa kuna kuomba. Haleluya, Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Kwa sababu nimewahi kutana na mtumishi mmoja, hasira ni mbaya sana. Mtumishi mmoja akakwazwa na baba yake. Huyu mtumishi alikuwa ni mfugaji. Sasa baba yake amekamata dume akaenda kuuza, alafu anamwambia katafute mahali pa kuweka, hapa ni kwangu. Sasa yule mtumishi akamwambia baba yake, Mimi naweza nikamweka kwanza Yesu pale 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 kidogo, alafu nikuoneshe habari yake, alafu nitamchukua Yesu wangu. Umeona habari hizi? Sasa huko ni kutenga kwamba kuna maisha fulani ya rohoni na maisha fulani sio ya rohoni. Kwa kila jambo sisi tuliookoka tunapaswa kuishi katika roho. Kinachokwaza Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya watu mara kadhaa ni kwamba mtu anapofikia mahali kana kwamba hamuhitaji Roho, lakini anafikia mahali pengine anamhitaji Roho Mtakatifu. Huwa ndipo ambapo Mungu anakuwa hashughuliki na watu hapo. Lakini kwa kila sehemu kaamua kwamba mimi nitaishi na Mungu kwa kila tukio, kwa kila jambo litakalokuja, mimi namuona Mungu. Ndio kwa wanafunzi huwa inakuja hapa kwamba wanapoingia kwenye mitihani, mitihani sio rohoni. Kwa hiyo anaamua hata anaigilizia ndani ya mtihani, kwa maana haya ni ya mwilini. Alafu akitoka pale anashuka Karmel. Kwa wale waisua wanaenda Karmel kumuomba Mungu, Mungu nisaidie nifaulu. Si uliibia inakutosha? Yaani wewe tulivyoibia ilikuwa inakutosha kabisa kwamba Mungu hawezi.
Amen.
Yesu atusaidie. Haleluya. Mara kadhaa mimi labda niwape ushuhuda mzuri kwamba katika kusoma Bwana sisi tulio na Yesu ni ajabu tu, ni burudani. Siku moja tulienda mahali panaitwa Pangoni na ilikuwa ni Ijumaa. Tulipoenda kule asubuhi Jumamosi tuna mitihani, ilikuwa ni mtihani wa practical. Sasa tumeenda kule asubuhi kabisa saa 2, kama ni saa 2 tulikuwa na mtihani. Kwa hiyo tumerudi kichwa hakijakaa sawa sawa, yani kichwa kinarukaruka, umekesha mpaka asubuhi, yani upo tu. Sasa tulisoma, yani sio kwamba hatukusoma, tulisoma. Kwanza tuliamka, nilikuwa na mtumishi pale, tukaanza tukuelekezana, nilikuwa naelewa vizuri kabisa vitu. Sasa nimeingia kwenye mtihani katika ule utulivu, nikawa nimechanganyikiwa, nimesahau kila kitu. Yaani naandika, nafika katikati nagundua nimekosea, alafu ni formula. Nikasema leo nimepatikana. Nikainama tu pale nikamshukuru Mungu. Nikainuka tena, naanza tu kuandika mpaka muda unaisha, sijafanya kitu cha maana. Alafu nilipotoka nikasema au nimfuate mwalimu. Nikapingana na nafsi, nikapingana mpaka nikasema ngoja nimfuate. Nikamfuata nikamwambia mwalimu, kwenye huu mtihani kwanza nilichokifanya mimi mwenyewe sikielewi. Akaniambia, kijana, acha maigizo. Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa sababu gani? Ungetakiwa unyooshe kidole pale useme mimi sielewi ninachokifanya, uone namna tutakavyokusaidia. Pale nikawa nimeshindwa. Nikarudi nikamwambia Mungu. Kwanza nilinyooka moja kwa moja mpaka Karmel mahali tunaombea. Nikapiga magoti nikamwambia Mungu, unisamehe sana. Kitendo cha kutoka kumfuata mwalimu nimekudhalilisha. Na Mungu wa mbinguni alinisikia. Yaani ule mtihani sikufanya chochote. Ninashangaa nilivyofaulu ule mtihani, ni ajabu.
Amina.
Kwanza nikasema kitendo cha huyu mwalimu kunifahamu atanifanyia jeuri. Lakini nikamwambia Yesu nisaidie. Yaani ule mtihani nikafanya vizuri mpaka basi.
Amina.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani huko ndiko kumtegemea nani? Mungu. Yaani hakuna maisha fulani, yaani tunaposoma, hata tunapofanya chochote, hata biashara. Unajua wafanya biashara huwa wananisikitisha sana wengi wao. Jamani, biashara inaokoka. Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya. Na mara kadhaa nakutana na wapendwa wengi wanasema mimi kufanya biashara na mpendwa mwenzangu siwezi kabisa, na ni halali, maana si waaminifu. Wengi wapendwa wengi sio waaminifu. Ni kweli. Yesu atusaidie. Mimi leo nataka niwaambie kitu kimoja. Maisha yote ni nini? Ni rohoni.
Rohoni.
Unajua mnavyocheka, mimi ninaye rafiki yangu nyumbani amewahi kusimama anashuhudia akasema, leo hapa ninaapa kwamba sitafanya tena kazi ya mpendwa humu ndani, kwa sababu kila akifanya apewi hela, na wanasali hapa wengine ni viongozi. Unaona maajabu? Lakini mimi nataka niwaambie mambo haya.
Ni kosa kubwa kwanza kutomlipa mfanyakazi wako. Tena ni dhambi kubwa kutomlipa tena kwa wakati. Haleluya. Yes, yeah. Yesu atusaidie. Watumishi, ni mambo kama tunacheka jioni hii, lakini kweli kabisa maisha yote ni ya nini? Ya rohoni.
Ya rohoni.
Unapoenda kazini kwako, unashangaa mwingine amekurupuka nyumbani kama biashara ni mahali fulani, anafika pale anaanza kufungua, karibu mteja, karibu mteja. Hata Yesu hakunaga. Yesu atusaidie. Haleluya. Yaani Mungu anapenda tuwe, yani kwa kila jambo tuone kana kwamba hatuwezi, yeye ndio kila, yani anapenda kwamba kwa kila kitu unapofika unamwambia, Bwana nisaidie. Yesu apewe sifa. Haleluya. Anapenda kwa kila kitu tumshirikishe, tumhusishe yeye awe ndiyo kiongozi wa mambo yote tunayofanya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi natamani leo tumalize haraka tumsifu Mungu.
Amina.
Wagalatia 5:16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Yohana 4:23. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo. Anasema lakini saa inakuja, nayo, hii sio nayo, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabuduo. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kitu kazi alionayo Mungu ndio muelewe kwamba kumbe Mungu naye ana kazi ya kuwatafuta watu, sio waabuduo, waabuduo halisi. Yesu apewe sifa. Lakini tu sio waabuduo halisi, wamwabuduo Mungu katika roho na kweli. Yesu ainuliwe. Haleluya. Kwa hiyo kumbe hata Mungu anapotuangalia mara kadhaa ndani mwetu, anaangalia, anasema anawatafuta wale waabuduo halisi, wamwabuduo Mungu katika roho na kweli. Ndiyo maana wale wamwabuduo Mungu katika roho na kweli ni wepesi sana huwa wakubadilika, hata wanapokutana na mazingira yanayotaka wabadilike, kwa sababu wanaelewa wanachokifuata kanisani. Yesu atukuzwe. Haleluya. Kuna kuabudu na kuabudu halisi. Ndiyo maana hata kipindi cha mwisho kabisa kuna watakaoinuka na kusema, Baba, tulitoa pepo kwa jina lako. Yesu atusaidie. Mungu anatafuta wale waabudu halisi. Na vile nilisoma nikaona kwamba kwa maana Baba anawatafuta, ni lugha kabisa ya kawaida kwamba kumbe Mungu ana kazi ya kuwatafuta wale waabuduo halisi. Yesu ainuliwe.
Amen.
Maisha yote wapendwa ni ya kiroho. Mungu anataka tuishi katika roho ili kwamba tuweze kuilinda imani tuliyokabidhiwa mara moja tu. Yuda 1:20, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Warumi 8:14, kwa kuwa wote waongozwao wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Sikiliza mtu wa Mungu. Biblia inatufundisha kwamba hao wanaoongozwa, hapa nitajaribu kuzungumzia kidogo alafu ndio tuone. Hao wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Na katika semina hii tumekuwa tukizungumza sana kwamba mtu anayeokoka anafanyika kuwa mtoto au mmoja wa wanafamilia wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kumbe unapookoka unatolewa. Ndio maana Biblia inasema ametutoa katika ule ulimwengu wa giza akatuweka katika ulimwengu wa nuru wa pendo lake. Yesu apewe sifa. Sasa akitutoa kule, maana yake tulikuwa watoto wa familia nyingine, Tunapookolewa tunakuwa watoto wa familia ya Mungu. Lakini sasa anasema wanaoongozwa na Roho. Kumbe sifa kubwa ya mtu kuwa mtoto wa Mungu ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Yesu apewe sifa. Sasa basi, kitu cha kushangaza ni kwamba maandiko hayajasema kwamba wanaoongozwa na Roho Mtakatifu wakiwa ibadani au wanaoongozwa na Roho Mtakatifu wakiwa labda kwenye maombi au wakiwa wanasoma neno, lakini wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni kile kinachoitwa kuongozwa na Roho ni katika mazingira yote. Uwe ni katika biashara unaongozwa na Roho wa Mungu, uwe ni katika kusoma ni Roho wa Mungu, uwe ni katika kila kazi ni Roho wa Mungu. Lakini njia ya kujua unaongozwa na Roho pia, ili kumfanya Roho akuongoze, ni kumshirikisha Mungu katika kila kazi unayofanya. Yesu apewe sifa. Aidha una kazi unafanya, unamwambia Mungu, sasa ni wakati wa kazi hii, Baba nitie nguvu, nipe ufunuo wa kutenda kazi. Haleluya. Huko unafanya kitu chochote kile, mwambie nipe neema ya kufanya kazi hii. Yesu apewe sifa. Ukiwa na tabia hiyo, utapata tabia ya kushukuru pale unapomaliza, na utapata tabia ya kushukuru pale unapofanikiwa. Lakini tabia ya kushukuru inapotea pale unapokuwa unajishughulisha mwenyewe bila kumshirikisha Mungu. Haleluya.
Amen.
Maana itafika mahali utaona kwamba nilijipiga kweli, nilifanya kweli. Yesu apewe sifa.
Amen.
Siwaambii kwamba mwige, lakini mimi na rafiki yangu pale huwa tuna tabia fulani, maisha fulani ambayo tunamtukuza Mungu. Yaani tukiwa na slide nyingi, huwa tukisoma tukiona kwamba mambo haya hayaendi, tunasema hakika tushamaliza. Na inawezekana kipindi hichi tukafanya vizuri sana kwenye mitihani.
Amen.
Hallelujah.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Mungu wa mbinguni anafanya makubwa. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu huwa tunajielewa sisi kabisa, na kila tunapokutana tunajielewa kabisa kwamba sisi bila Mungu hatufanikiwi hata tukirukaruka. Yaani sisi pia pale tu tumeokoka, hata tufanyeje, tukeshe darasani mpaka asubuhi, hatufanikiwi. Lakini pale tunapokuwa vizuri na Mungu, na wale wapendwa tunaosali nao mara kadhaa, mimi nawaambia tujitengenezee tu mazingira vizuri na Yesu. Yaani wewe kaa vizuri na Yesu, unapoenda kwenye mtihani, kaa vizuri na Yesu. Ukiingia mle ndani ndio utamtukuza Mungu vizuri utakapoona mambo yanavyokwenda. Lakini ukishindwa tu kubeba moyoni hichi kitu, itakutesa. Kwanza utakapoona wengine wanafungua slide ya ngapi, oh, ndio kabisa unachanganyikiwa. Hata kwenye biashara unaona mtu fulani ameongeza kitu fulani, haleluya, ashanimaliza, sitauza tena. Ukiona muona mwenzako amekaa karibu na wewe, unasema kabisa nimeshavunjika biashara yangu. Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Mungu anatembea katikati ya njia ya haki apate kuharibisha mali zake wale wampendao. Kwa hiyo mimi nawaambia siku ya leo jioni hii kwamba jifunze kuongozwa na Mungu, au kwa lugha nyepesi, jifunze kumshirikisha Mungu mambo yako yote. Kila unachokifanya mshirikishe Mungu. Kila unachokifanya mwambie Mungu, niongoze, nitangulie katika hili. Yesu ainuliwe. Haleluya. Ndio maana huwa kuna umuhimu unapoamka asubuhi una tabia ya kumshukuru Mungu na kumwomba kwamba akuongoze katika hatua zote unazotembea siku hiyo. Hatupaswi kuwa kama watu wa mataifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Je, kuna mtu ameelewa tunaposema namna hiyo?
Amen.
Yesu ainuliwe.
Amen.
Kama umenielewa, Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki sana. Unaona hapa? Ubarikiwe na Bwana Yesu.
Amina.
Njoo mtumishi wa Mungu tuwekee biti.
Amina.